Ndio mashindano ambayo kwa mara ya kwanza yanafanyika kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hamasa lazima iwe kubwa, uendaji wa timu wa Benjamin Mkapa uwe mkubwa sana. Na ndio maana leo hamasa naona nafikiri imekuwa vizuri zaidi.
Tumeaminiwa kwa Tanzania kuwa mfunguzi wa michuano hii. Pengine unaiona Benjamin Mkapa ikiendelea kujaa kutokana na hamasa ambayo inafanyika.
Yes, Benjamin Mkapa inajaa. Leo Tanzania tuko zaidi ya milioni 60. Timu nani uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000. Dar es Salaam tu peke yake na watu zaidi. Unaona vizuri zaidi ili kuona namna ambavyo watu wanakwenda kujaza uwanja. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba na uhakika 100% watu wanajaa.
Slogan yetu tunasema kombe linabaki nyumbani. Unaona namna gani tunaenda kulibakisha kombe hili nyumbani?
Tuna timu nzuri, maandalizi mazuri, Watanzania tumejitolea, kuna namna ambavyo tunasupport timu yetu. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hili linabaki.
Neno lako kwa mashabiki.
Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2 dhidi ya Burkina Faso.
Shukrani. Huyo ni Brother Kisugu ambaye anatoa maoni yake kuelekea michuano hiyo, namna ambavyo hamasa.